Bana Neila Manga, mambo?
Poa, asante.
Umependeza. Mimi nina maswali yangu matatu tu, natamani kujua kwanza, kwa mfano ukipata nafasi ya kubadilisha kitu katika maisha yako, ungebadilisha kitu gani?
Maisha yangu kwanza.
Kwa namna gani, kutoka wapi kwenda?
Kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Either labda kuna kwenye level ya maisha kuna vile ambavyo unaishi, unakuwa unatamani uwe sehemu nyingine. Kwa hiyo nikipata bahati ya kubadilisha, nitabadilisha maisha kwanza. Kutoka kwenye ile level niliyopo kwenda kwenye level nyingine ambayo naitamani.
Sawa, swali la pili, kama kuna kitu chochote kile ambacho yani unakijutia mpaka leo, unaona kabisa hichi kitu mimi kiliwahi kunitoa kwenye ramani, singekuwa kitu hiki, labda kuna pahala pakubwa ambapo ningekuwepo zaidi ya hapa nilipo.
Kitu ambacho nishai kufanya nikajutia
Yeah.
kwamba nisingekifanya,
Yani ambacho unahisi kabisa kilikutoa kwenye ramani, yani kilikutoa kwenye mfumo fulani.
kuwa kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Yalinitoa kwenye mfumo, naacha kufocus unamfikiria mtu, unampigia, yani hiyo ilinitoa kwenye mood.
Wewe unataka kusema sasa hivi hauna mahusiano?
No, siwezi kusema nipo au sipo. Kwa hiyo hata kuyaongelea siwezi.
Situationship.
Not situationship. Ni kitu ambacho kinaeleweka, lakini ni kitu ambacho siwezi kukiongea kwenye maisha yangu. Yaani nishajiambia hivyo. Yaani siwezi kuongelea kitu chochote kuhusu mahusiano.
Sawa, haya, ila hapa swali la mwisho. Kwa mfano sasa umerudi miaka 10 nyuma, time travel, umekutana na Neila wa mwaka 2015, ni Neila wewe wa mwaka 2025, umekutana na Neila wa mwaka 2015, ungejipa ushauri gani ambao unahisi uliuhitaji sana kwa kipindi kile?
Nahisi ni uvumilivu. Yaani kumbe ningejiambia kumbe ningevumilia, nisingekuwa ninalia kila siku. Maana kipindi kile nilikuwa nalia sana. Yeah, nilikuwa nalia sana afu nilikuwa mdogo sana, afu nilikuwa napitia mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kulia muda. Kwa hiyo ningejua kama hiyo situation itakuja iishe, nisingelia.
Situation gani kwa ufupi hata uliokuwa unapitia ambao ulikuwa unalia sana sana, ushuhuda Neila?
Life situationship. Mimi ni msichana ambaye nimekulia maisha magumu sana. Hata kwenye kusoma mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kusoma. Kiasi ambacho yani nilikuwa nikiambiwa hutakiwi kwenda shule nakuwa naumia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwa wazazi wangu nilikuwa naenda kuwasalimia. Ni mtu ambaye nimekulia sana kwa ndugu. Kwa hiyo ndugu walikuwa wananifanyia vitu ambavyo vinanitoa ule upendo wa kusoma. Kwa hiyo unakuta wao watoto wao wamewapeleka boarding, wewe ndio upo nyumbani. Kwa hiyo kuna siku huendi shule kabisa. Kwa hiyo afu mimi nilikuwa napenda shule. Kwa hiyo nikawa kinaniumiza sana. Nalia, unasomba maji unafanyaje hivyo? Nalia, napeleka madaftari anasoma nipo shule lakini mimi nipo nyumbani. Kwa hiyo hiko kitu kilikuwa kinaniliza sana, nisema sasa nitakuja kuwa nani? Sasa nitakuja kusoma mpaka wapi? Sasa maisha yangu yatakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa ninaona kama sitokuja kufanikiwa yani. Si unanielewa? Kwa hiyo nilipofika hapa, nikumbuka zile situation kwamba unapewa suspension bila kosa. Yaani mtu okay, wewe unaishi na mtu, anatoka anaenda anamwambia mwalimu kwamba umefanya kosa fulani, anakupa suspension ili we, suspension siku 22 ili wewe ubaki nyumbani, usiende shule. Ukipewa suspension inabidi uende nyumbani. Kwa hiyo unarudi nyumbani, kumbe yeye amekupangia kwamba hizo siku 24 ambazo huendi shule natakiwa ufanye mambo yake ambayo yako sawa. So unaelewa? Ehe, hiyo. Kwa hiyo ilinitoa sana. Kwa hiyo nilikuwaga najua sitokuja hata kupata hela, so sitakuja kufanya kwa sababu maisha nilikuwa natamani nisome, labda nilikuwa nashindwa kusoma kupata yale matokeo ambayo natamani. Kwa sababu nilikuwa napenda kuwa tourism, labda niwe mtu wa kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo nilipokuja kupata hivi, nikashangaa sasa nilikuwa nalia nini?
Basi ndo maana nakuelewa kwa nini unapenda kutumia this girl on fire. You are really on fire.
Yes, I'm already on fire. Yani kwamba she walk on fire. Yani sijui unaelewa.
Yeah.
But you can't forget her names.
Her name, yes.
Yes. Hivyo ndo maana.
Haya. Hongera sana, itabidi tukutafute siku nyingine utupe huo ushuhuda kwa urefu na upana. Sasa hivi kwa sababu na haraka tunakuacha.
Asante.
Asante sana.
Haya.